Hello, karibu tena mtazamaji wa Big Talent TZ katika chaneli yako hii ili kuendelea kupata updates zinazohusu masuala ya teknolojia YouTube, masuala ya kuedit pamoja na masuala ya website. Kwa siku ya leo mtazamaji, nataka ufahamu simu yako kiunaga ubaga ili nawe pia uwe miongoni mwa watu ambao wanajivunia kuifahamu simu. Nataka nikwambie tu kwenye simu za smartphone kuna batani chache tu zipatazo nne. Batani tatu zinakuwa pembeni mwa simu na nyingine zinakuwa chini katikati ya simu. Batani hizi tatu za pembeni ya simu ni volume up, volume down na power button. Tukianza na button hizi za pembeni, kufahamu kazi yake ya ziada, ukiacha na kazi ambayo tumeizoea ikifanya hizi button, zinafanya pia kazi nyingine. Ukibonyeza na kushikilia button ya sauti ya juu, yani nikimaanisha volume up, utakuwa una apply quick setting, yani setting ya simu itafunguka, au pia unaweza ukafungua na notification panel bar, na hii ni kwenye baadhi ya simu za Android. Trick nyingine, ukiibonyeza na kuishikilia button ya sauti ya chini kwa sekunde chache ita activate option mbili ya silent na don't disturb mode. Volume up hutumika pia kama camera shooter. Ukiseti na kutumia batani hiyo ya sauti kupiga picha, itakusaidia kupunguza camera shake, kwani hautagusa kioo pindi unapopiga picha. Trick nyingine ni zoom control. Ukibonyeza volume up au volume down kwa baadhi ya simu, una uwezo wa kuadjust zooming wakati wa kurekodi video au kupiga picha. Nyingine ni gaming control. Ukiwa unacheza game kwenye simu yako, volume up na volume down inaweza pia kuhusika kumove direction ya screen kwa baadhi ya simu. Ukishikilia kwa pamoja button ya sauti ya chini, yani volume down na power button kwa sekunde chache, itachukua screenshot. Kwenye simu za Samsung, ukifanya kitendo hiki cha kushikilia button ya sauti ya chini, yani volume down pamoja na power button kwa pamoja, itakuletea emergency mode. Kwani ili kuchukua screenshot kwenye simu za Samsung, bonyeza button ya sauti ya chini yani volume down, kisha bonyeza button iliyo katikati ya simu kwa chini ambayo ni home button. Ili kuactivate na kuruhusu emergency SOS kwenye simu za iPhone ni pale ambapo utabonyeza na kushikilia button ya volume up, button ya volume down pamoja na button ya chini katikati yenye kazi ya kuzima na kuwasha display. Hapo ndipo utaruhusu emergency SOS. Ukizima simu ukaiwasha huku ukiwa umeshikilia volume button up na power button, itawaka ikiwa imefungua hard reset au reboot phone. Ikiwa simu imezimwa ukaiwasha kwa kushikilia volume button down na power button, itawaka mpaka mwisho ikiwa kwenye safe mode. Na baadhi ya third party applications hutumia button hizi za sauti ya volume up, volume down, hata pia power button kuoperate na kufunction kazi za application hizo. Na kazi maalum tuliyoizoea ya button hizi tatu, volume up au sauti ya juu ni kupandisha sauti to the maximum, volume down sauti ya chini ni kupunguza sauti mpaka kuwa muted, na kazi ya power button ni kuzima na kuwasha simu. Naam, nadhani tutakuwa tumejifunza mtazamaji kazi ya ziada ya button hizi ambazo tunaziona kila siku katika simu zetu. Tulikuwa tunafahamu zina kazi hizi tu ambazo tunazitumia, lakini zina kazi yake ya ziada. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kujifunza zaidi kuhusu masuala ya simu pamoja na masuala mengine mengi. Tukutane baadaye, usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.